Wakazi wa wilaya ya Chamwino mkoani Dodoma wametakiwa kutunza mazingira kwa kujenga vyoo bora ili waweze kukabiliana na tatizo la ugonjwa wa kipindupindu ambao ulijitokeza katika wilaya hiyo. Aidha, kutokana na elimu ya usafi wa mazingira walioipata wananchi hao, wameongeza ujenzi wa vyoo bora kwa 100%. Blaya Moses ana taarifa zaidi.
Katika kijiji cha Mazengo wilayani Chamwino, mradi wa usafi na mazingira na ujenzi wa vyoo bora ukawafikia wananchi hao ili kupunguza changamoto za afya zilizokuwa zikiwakabili. Mkuu wa wilaya hiyo Farida Mgomi anawataka wananchi hao kuheshimu sheria za mazingira.
Suala la usafi wa mazingira si la hiari, bali ni swala la lazima kwa kila mwananchi. Hivyo kila kaya lazima ihakikishe ina choo kinachotumika.
Mwakilishi kutoka UMATA na kijiji cha Mazengo wakasoma taarifa kuhusiana na utekelezaji wa mradi huo.
Kampeni hii pia inaendelezwa katika vijiji vingine wilaya ya Chamwino kufikia lengo hilo. Pia mradi utasaidia jamii katika uundaji wa vikundi vya kuweka na kukopa vitakavyosaidia wanajamii kupata kipato na hata kuweza kuboresha hali ya afya kwa kuweka mazingira na vyoo katika hali nzuri.
Mkakati wa kuhakikisha usafi wa mazingira ni endelevu ni kama ifuatavyo: ufufuaji wa sheria ndogo ndogo za kijiji juu ya usafi wa mazingira, ambapo kaya isiyokuwa na choo au kunya ovyo faini itakuwa shilingi 50,000.
Wadau waliosimamia mradi huo nao wakatoa tathmini yao.
Kabla ya mradi wetu, baadhi ya kaya walikuwa hata hawana vyoo na wengine wanajisaidia vichakani, lakini baada ya kuhamasishwa wamehamasika, wamejenga vyoo na sasa wanavitumia.
Kama unavyoona sasa hivi tunasherehekea daraja la pili. Kwa hiyo mkazo ni kuvitoa kwenye daraja la pili vilivyofikia kwenda daraja la kwanza, na vile ambavyo havijaweza kufika daraja la pili kufika daraja la pili na vikiweza kufika daraja la kwanza.
Mradi wa usafi wa mazingira UMATA ulianza kutekelezwa tangu mwaka 2012 katika wilaya tatu, Bahi, Kongwa na Chamwino mkoani Dodoma. Unatarajiwa kukamilika mwaka 2017. Kutoka Chamwino mkoani Dodoma, Brian Moses, Star.